Nahuzunika kwa asubuhi ya leo kutoka mkutano ambayo ilikuwa imeandaliwa katika kanisa moja Methodist hapa Isiolo. Uchaguzi ambao umefanyika njia si halali. Tumehuzunika sana kwa sababu ya uongozi ambao umesimamiwa na regional manager wa hizo muungano wa makanisa yote. Amebagua, amechagua, uchaguzi umeenda na njia ya mapendeleo ambayo haijafurahisha sisi. Sisi tulikuwa mojawapo ya kiungo ya kanisa, lakini sisi tumekaa tumebaguliwa kwa sababu hakuna venye viti viwi, kanisa moja ama mbili inaweza kuenda na viti vyote na makanisa mengine ambayo ilikuwa included akose viti ambavyo kanisa ambayo ifai kuwa na ubaguzi wowote katika huduma ya Mungu.
Viongozi wenye wamechaguliwa si viongozi, yani si viongozi, viongozi ni kama walikuwa na siasa hivi, kwa sababu kanisa ya Methodist imesukua viti mbili, treasurer na secretary, na kuna kanisa kama ya NICA haijapata kiti hata moja, na ilikuwa mahala hapo. Ikitayo wanaweka staff, ikitayo wanaweka staff, ndio watukwase ili waweze kuchaguana vyenye wanataka.
Sisi kama NICA tumebaguliwa, kulikuwa na kudharauliwa na chuki pia ilikuwa ndani, kwa sababu hiyo mipango ilikuwa imepangwa leo. Imesemekana asubuhi walienda wakakaa vikao ambavyo walikaa kichini chini ama vikao vya siri ambavyo walipanga venye sisi watatufanyia ama venye watafanya madharau kwa bishop wetu. Kwa hivyo sisi tunawaomba hivi, hao viongozi wamesema wamechaguliwa, wamejichagua wao wenyewe kwa sababu sisi hawakutujulisha. Kwa hivyo hao viongozi wamechaguliwa, hawajachaguliwa kwa njia ya halali na tumewakataa na tuko kinyume na wao. Hatuwajui, hatujui kabisa, hatuwajui.